Mambo ya imani. Na ndio unakuta sasa Biblia inasema nini? Inakuwa kama ujinga. Inakuwa kama ujinga. Kwa hivyo kuna watu ambao na watu wengi wako katika hiyo hali. Unakuta kwamba Yesu Kristo alienda na wanafunzi wake. Alienda wanafunzi wake. Hiyo ni Mathayo 8. Ikiteremka pale hapo chini inasema kwamba akaingia kwa kichombo. Baada ya kuingia kwa chombo naye akalala. Alikuwa anajua anafanya nini. Na Biblia inasema kwamba ati kukawa na mawimbi ikapukisha mpaka chombo. Aha. Wote wakashindwa bila ambao watafanya, wanasema kwamba tutaangamia. Wakati ambao aliamuka wakaenda kumwamsha, anasema kwamba nitakaa nanyi mpaka lini? Kwa hivyo unakuta kwamba kuna watu ambao Mungu hawezi fanya kazi na wao, hata kama unataka Mungu afanye kazi na wewe. Halo? Kwa sababu unaangalia kamlima unasema kwamba hii kamlima hapana, wewe tupitie njia ingine. Lakini Mungu amesema kwamba tupitie kwa hiyo kamlima. Halo? Uoga. Kuna mtu ambao anaitwa Joshua. Joshua, ukiangalia kwa Joshua 1 kuanzia 3 anasema nini? Na Mungu akamwambia kwamba be strong, na hakuna, akamwambia kwamba mstari wa 5 anamwambia kwamba hakuna mtu ambao atakayesimama mbele yako. Yaani unakuta kwamba Mungu anamwambia hivyo, akamwambia kwamba na wewe usiongope, be strong. Hebu soma hapo mstari wa 3.
Mstari wa 3.
3.
Mstari wa 3 nasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo,
Wakati ambao yani mahali ambao utakayekanyaga, hebu yani unakuta kwamba hiyo ni kitu ambayo Mungu anasema, haya anasema kwamba kwako. Kwa hiyo unakuta kwamba hata kama ujua kwamba miguu yako mahali ambao itakasimama, ninachochewa kwenda kusimama mahali. Ana nasikia kwamba kwenda kusimama mahali hii niweze, yani niambia Mungu nimefanya hapa kwangu. Ai, soma.
kila mahali zitakapokanyaga
Yani kila mahali ambao nitakaikanyaga
nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi.
Hata wapa mimi, hata nipa mimi. Hii siangalia wewe, uangalie unakuta kwamba kila ambao wewe mwenyewe umekosa kupata ni nini. Maana tu wewe ulikuwa na uoga. Hebu angalia. Hebu angalia. Sio neno inasema ati kila mahali ambao utakaikanyanga itakuwa nitakupatia. Wewe umenyakanyanga mara ngapi? Unajua wakati mingi hatukuelewa, na ndio unakuta kwa hii hali ya kusomewa ni mbaya sana. Tulikuwa tunaambia kwamba kukimiliki unaenda kushikilia ngali ya wenyewe, lakini Mungu hajaongea, anasema kwamba miguu yako. Kwa hiyo tunamiliki na miguu si mikono. Ni mara ngapi? Mara ngapi umeenda ukajishikilia ati ninamiliki? Na mara mingi unakuta hata kuna wakati mwingine nilienda kujishikilia. Wakati ambao nilienda kujishikilia, Bwana akaniambia kwamba, akaniuliza, unajua ni dhabihu gani imetolewa kwa hii? Nikaona mimi ni mtoto za kweli. Yaani niliulizwa swali ni Nimeenda kwanza kuna alikuwa KAQ hiyo KAQ na ilikuwa kamstubishi hai, na wakati ule ambao zilikuwa zimetokea kalikuwa kaleti. Nikaambia kwamba tafuta yako wewe, tafuta yako. Yaani unaenda kujisikilia na hujui ametolea dhambi ngapi. Nikaona kwamba kweli baadaye nikaona kwamba kweli mimi nini ni mtoto. Na ndio nikaambia, nikakuja nikaambia Yoshua 14 mstari wa 14, ndio nikasoma hiyo, ndio nikaambia MUNGU, mimi ni kama Caleb, ninataka milima ambao nimekali. Ndio hiyo ndio ninataka. Sio soma.
Yoshua 14:14. Kwa hiyo Hebron utakuwa urithi wa Caleb mwana wa Yefune Mkenizi hata leo, kwa sababu alimwandama Bwana Mungu wa Israeli kwa utimilifu.
Aha. Aha. Akamwandame, hakuna kitu ingine inaweza fanya wewe upate urithi. Ni kuandama mpate ukapatiwa nini? Kamlima ambao iko na majito, na hiyo kina majito iko na nyumba makubwa kubwa. Halo, hakuna jito ambayo inakaanga kwa kagurunga. Hebu unaona aje? Kwa hivyo wacha uoga ndata, wacha uoga ndugu. Kama nani? Caleb anasema kwamba na hebu rudi nyuma mstari wa 8.
Mstari wa 8 inasema, lakini wale ndugu zangu waliokwea kwenda pamoja nami waliyeyusha mioyo ya watu, ila mimi nilimfuata Bwana Mungu wangu kwa utimilifu. Kisha Musa akanipa siku hiyo akasema, hakika hiyo nchi ambayo miguu yako itakanyaga
Ila ambao utakanyanga.
itakuwa ni urithi kwako wewe na kwa watoto wako milele, kwa sababu wewe umemfuata Bwana Mungu wako kwa utimilifu.
Aha. Yes. Aha, endelea.
Sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema, miaka hii 45 tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hilo, wakati Israeli waliokuwa wakienenda barani. Na sasa tazama, hivi leo nimepata miaka 85.
Ako na miaka 80 na mena. Alafu anasema kwamba niko na nguvu kama vile ambao nilikuwa wakati ambao nilikuwa kwa Kadeshi.
Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo ya Musa aliyonituma.
Yes.
Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa.
Bas, yani nasema kwamba haya sitapungukiwa na nguvu hata kama niko na miaka 85. Sani unasema kwamba mimi sijapungukiwa na nguvu. Anasema kwamba ni nani ambao anaweza kuwa na hii hali ya kwamba unakuta kwamba yeye anasema kwamba mimi sitapungukiwa. Unaweza pungukiwa na mambo mingi. Unaweza pungukiwa na nguvu ya upendo, kupenda tu, kupenda Mungu. Kwa hiyo ukikosa kumpenda Mungu, huyo ambao anaweza kuridhisha mtu, unakuta kwamba nawe unaachana na urithi. Fanya kazi na Mungu. Fanya kazi na Mungu. Ukiondoa uoga, ukiondoa utoto, pate ujue kwamba unaweza kupatiwa logbook, uenda ukachome, kwa sababu unaona kama ni makarata. Halo, unaachwa na nini? Na ngali tu unaiona ngali, lakini haina logbook. Na wewe umecho, ni wewe ndio ulichoma kwa sababu ya utoto.
Halo? Unaona aje? Be strong. Yani vitu ile ambayo Mungu anaweza tembea na wewe, unakuta kwamba unaweza kuna na ndio hapo ndio ninakuja kuongea kuhusu roho ya kuvunjika. Maana unakuta sasa wengi wanakataa katika utoto ndio mtu anakataa nini? Kuvunzwa, kuvunjika. Yaani unakuta kwamba Mungu ana kugeuza bandi, anakugeuza bandi, unakuta kwamba hupumziki. Halo? Yaani unageuza bandi, unageuza bandi ingine mpaka unakuta kama ni chapati kinapitia kwa kama ndumu. Angalia kama itachomeka hapa kando. Lakini Mungu inakuwa kwamba hauchomeki. Halo. Au hivi inahitaji tuive. Jaledi, unaona kama tunaiva wakati huu. Yaani unakuta hebu angalia we, unakuta kwamba Mungu anasema kwamba umeiva pande moja kama chapati. Yaani unakuta kwamba chapati ikiiva pande moja inaweza saidia mtu. Inakuwa kwamba pande moja ni unga, lakini pande ile ingine imeiva. Unakuta kila mtu anasema hii sawa, iko sawa, lakini ukienda kukula hivi unatema. Na ndio hapo ndio Mungu anasema kwamba nitawatoma mtoka katika mto. Halo, lakini wakati hatutatemwa. Sema wewe mwenyewe hautatemwa. Yaani we umekataa kusema, unataka kumaanisha nini? Hautaki kuiba. Sema siku ya leo ya kwamba mimi sitatemwa. Yes. Kwa nini? Maana utakuwa umeiva, utatembea na Mungu. Kwa hiyo unakuta kwamba miujiza ya Mungu, unakuta kwamba wakati, wacha nikwambie. Wakati ukiona ya kwamba kuna watu wawili wanawekewa ulinzi, ni nani? Ni mtoto. Kwa sababu hautaki kujua, hautaki kumwacha huyo mtoto, anaweza kuchomeka ama anaweza kuingia kwa maji. Kwa hiyo anakuwa na nini? Na ulinzi. Aha. Okay. Yule mwingine ni mtu ambao ako na nini? Ako na kitu ndani yake. Ama president anakuwa na nini? Ulinzi. Wewe umeanguka pande gani? Inaweza kwa kwamba ulinzi wako unaona kwamba unakuta kwamba mtoto saa yote nakwambia, anaambia kwamba anapatiwa ka kitu. Nikienda Caleb unakuta kwamba lazima nikuwa na pesa kwa mfuko. Na wewe unataka hiyo tumiujiza ya mtoto. Halo? Na ndio hapo Yesu Kristo anasema nini? Anasema kwamba wacha kunifuata kwa sababu ya nini? Ya mkate. Kwa hivyo ukikomaa unakuta kwamba hautahitaji tumeunjiza, maana tayari unajua kutumia neno. Halo?
Utakuwa najua kwamba kutumia neno na neno itakupatia chakula. Lakini ukitaka saa yote unakuta mtoto, unakuta nimesema kwamba nikienda na kale lazima nikuwe na kitu hapa. Lazima, maana watoto washibi, wewe ama wako anashibanga. Yaani hata akiona hiki ninataka, akiona hiki ninataka mpaka jioni. Na akienda kwa nyumba anakuta kwamba anataka chakula. Wewe hauonangi. Basi na sisi inakuwa ya kwamba lazima ukuwe na security ya nini? Ya kitu. Okay, kwa kuwa mtoto. Na ndio unakuta saa ile ambao Yesu Kristo alipatia, anasema kwamba aliitisha, akaenda akaharibu kwa sababu ya utoto. Kwa hivyo tuondoke katika utoto, tutafute Mungu bila nini? Tujue kutumia neno, na ukitumia neno itakupatia chochote ambao unataka. Iko na utukufu inakupatia. Na ndio unakuta kwamba wakati ambao mtu ambao amekomaa kiasi kwamba anamtafuta Mungu, Mungu anamwekea ulinzi wake. Ndio anaanza Mungu anaanza, na ndio Biblia inasema kwamba wale ambao wanaomcha Mungu, Mungu anawatumia malaika wafanya kituo mali wako ili kuwaokoa. Lakini wakati mingi hatutaki nini? Hatutaki hiyo ya Mungu, tunataka black goggles. Ndio waona kwamba tuna. Kwa hivyo kila ambao kiko, ninasema kwamba fanya kazi na Mungu. Fanya kazi na Mungu. Wakati ambao unafanya kazi na Mungu, naye Mungu anakuonyesha matendo yake. Unakuta kwamba anakuheshimisha. Yeye mwenyewe anakuheshimisha. Anakupatia utajiri ambao si wako. Auongeze huzuni. Si Bwana bariki sana. Anasema kwa wale ambao wananipenda. Hiyo neno hiyo ametupatia. Wale ambao wananipenda ndio na mimi niwapenda. Ni kwa sababu urithi ambao hauna nini? Hauna huzuni. Si Bwana bariki sana. Wewe nyumbani, ninajua kwamba umesikia neno la Mungu. Kwa hivyo Mungu kuna vitu tatu ambao hawezi kutembea na wewe uko naye. Inaitwa utoto, kiburi na woga. Kwa hivyo ondoa hiyo vitu tatu na uone Mungu akifanya kazi na wewe. Kuna wengi ambao wametembea na Mungu akiwa na kiburi, na ndio unakuta kwamba inafika mahali ambao Mungu amewaacha. Inakuja kwamba Mungu amewanyamazia. Kuna wengi ambao wamenyamaziwa na Mungu bila kujua kwamba kila ambao kilitendeka. Lakini siku ya leo nimekwambia, kuanzia siku ya leo unaweza kutembea na Mungu, unaweza fanya kazi na Mungu. Baada ya kufanya kazi na Mungu, Mungu aonekana kwako. Ninasema kwamba kila mmoja akaweza kutembea na Mungu na aanze kutembea na aweze kufanya kazi na Mungu. Ni miujiza mikali ikaanza kutendeka, maana wakati ambao tunakaribisha Mungu ndani yetu, yeye anafanya kazi. Maana anatafuta ni nani ambao atakayefanya kazi pamoja naye. Si Bwana bariki sana. Tusimame.